Ni kwa wingi wa kura sawia na asilimia 99.8 ya kura iliyopigwa, Rais Paul Kagame alichaguliwa tena kwa muhula wa miaka 5 kama kiongozi wa chama tawala cha Rwandan Patriotic Front RPF. Mkuu wa nchi na mwanachama mwanzilishi wa chama hicho alikosa kura tatu ili aweze kuchaguliwa kwa kauli moja, huku mgombea mwingine mmoja tu akishindana naye Rais Paul Kagame ambaye ni Abdul Karim Harerimana, mbunge wa zamani ambaye aliteuliwa kuwa balozi wa Rwanda nchini Indonesia mwishoni mwa Machi.
The second, to be together. We must be together. The young, the old, the weak, the strong, the educated, the uneducated, and so on and so forth. It doesn't matter how different we are. We still have to be together.
Aidha, chama hicho kilimchagua mwanamke wake wa kwanza kwa makamu mwenyekiti wa Rais Paul Kagame. Console Uwimana alichaguliwa kwa kura 1945, takribani asilimia 93 ya kura zilizopigwa. Waangalizi wa mambo wanasema kumpandisha cheo ni njia ya chama cha kutoa mamlaka zaidi kwa wanawake na kuweka uwiano wa ukabila katika uongozi wake mkuu. Bi Uwimana ni mfanyikazi wa benki kwa muda mrefu na mfanyabiashara ambaye alihudumu kama seneta kati ya mwaka 2003 na 2013. Uchaguzi mkuu ujao wa Rwanda umepangwa kufanyika mwaka 2024.
But we have had our ways always to look up to each other and look each other in the eyes and find a solution to our problems. We have had that. We have had our moment. In some cases, we have succeeded. In others, we have not been so successful. But I think we have succeeded more than we have failed.
Rais Kagame amekuwa rais wa taifa hilo la Afrika Mashariki tangu mwaka 2000. Kura ya maoni iliyozua utata mwaka 2015 iliondoa ukomo wa mihula miwili ya kikatiba kwa marais. Rwanda ni mojawapo ya idadi kubwa zaidi ya wanawake bungeni na serikalini duniani.
Microphone, microphone.